Chapter, ukurasa mpya.
Nikukaribishe uifahamu kwa undani sikukuu ya Christmas, chimbuko lake, waanzilishi wake na maana yake kwa wanaoisherehekea. Ufikapo msimu wa Christmas, takribani watu bilioni 2.2 duniani husherehekea. Mbwembwe na hanjam hutanda kote, huku ndugu jamaa na marafiki hujumuika pamoja ili kuifurahia sikukuu. Na hii ndiyo sherehe ya kuzaliwa iliyo maarufu zaidi duniani kuliko zingine. Christmas ni sikukuu kubwa sana duniani iliyoanza kusheherekewa karne nyingi sana zilizopita. Wafaransa wao wanaita siku hii kwa jina la Noel. Wayahudi wanaita Hanukkah na Wareno wanaita Feliz Natal. Wote wakiwa na maana moja ya sikukuu ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Najua wengi tunaisherehekea tu, lakini hatujui ni wapi ilianzia. Sasa hebu nisikilize vizuri nikueleze ukweli wote kuhusu sikukuu ya Christmas na maana yake halisi. Ni sikukuu ya kipekee sana duniani yenye utambulisho wa kipekee kutokana na vitu vinavyofanyika, kuanzia aina ya nyimbo zinazopigwa kila kona, maarufu kwa jina la Carol Songs, mapambo na rangi nyekundu zinazopambwa kila pahali, na midoli ya kipekee almaarufu kwa jina la Father Christmas. Hii ndiyo sikukuu ambayo hata wale wenzangu na mimi tusiofanya ibada, labda kwa matukio, ikifika siku ya Christmas utawaona wanaenda kanisani siku hiyo. Sikukuu hii inapendwa hadi na masela na washikaji walioko vijiweni kwa sababu ina vitu vya kipekee sana. Takriban watu bilioni 2.2 duniani kote husherehekea sikukuu ya Christmas. Shirika la utafiti la Pew Research Center limewahi kutoa chapisho mwaka 2010 likisema kuwa Christmas ndiyo sikukuu inayozidi kuwa na nguvu sana duniani. Takwimu zilionyesha Christmas inasheherekewa na watu hata isiyowahusu wamejikuta wanaadhimisha japo hawajui ina maana gani. Christmas ni sherehe inayosheherekewa tarehe tofauti tofauti. Ndiyo, wala hata usishangae. Najua wameshazoea kuona watu wanasherehekea tarehe 25 tu. Ndio maana nilikwambia toka awali nisikilize kwa umakini nikueleze mambo usiyoyajua kuhusu sikukuu hii. Wapo wanaosherehekea Christmas tarehe 25, wengine wanasherehekea tarehe 7 Januari na wengine husherehekea tarehe 6 Januari. Hii ni kutokana na aina tofauti tofauti ya kalenda zinazotumika duniani. Fahamu kuwa kuna aina nyingi za kalenda. Kuna kalenda ya Gregory ambayo inatumia mfumo wa Kirumi kuhesabu majira, na hii ndiyo ile kalenda inayohesabu siku kuanzia saa 6 usiku ambayo hata sisi tunaitumia. Ipo kalenda ya Julia. Kalenda hii inatumia mfumo wa luna, yani mwezi kuhesabu siku. Kalenda ya Julia inatumiwa sana na jamii ya watu wa Orthodox kutoka nchi za mashariki ya mbali. Kalenda nyingine ni ya Kichina. Japo Wachina wanatumia kalenda ya Gregory, lakini inapofika sherehe wanatumia kalenda yao ya Kichina. Ndio maana hata mwaka mpya wa China tarehe 21 mwezi wa kwanza. Kupishana pishana kwa tarehe ya kusherehekea Christmas ndiyo kunaifanya kuwa sikukuu pekee duniani inayosherehekewa siku tatu tofauti na kila watu kwa tarehe yao, lakini maana yao ikiwa ni moja, yani pamoja na kuwa tofauti wote wanaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo usishangae ukimwona muumini wa Orthodox akisherehekea Christmas tarehe 7 mwezi wa kwanza, huyo anatumia kalenda ya Julia ambayo kama ukipiga mahesabu vizuri utaona tarehe 7 Januari inaangukia tarehe 25 Disemba kwa kalenda tunayotumia sisi. Kumekuwepo na nadharia nyingi sana kuhusu tarehe rasmi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mijadala mizito imedumu kwa miaka mingi kuhusu sikukuu hii ya Christmas ambayo imepelekea kutokea pande mbili za waumini wa madhehebu ya Kikristo, yaani wanaounga mkono na wasiosherehekea kabisa sikukuu hii. Nikukumbushe tu kuwa hakuna chanzo chochote au mahali popote pale panapothibitisha kwa maandishi kuweka wazi kuwa tarehe 25 ni siku aliyozaliwa Yesu.
Hata ukisoma vyanzo vikubwa vya taarifa kama encyclopedia utakuta wameandika ni siku inayoadhimishwa na madhehebu ya Kikristo kuzaliwa kwa Yesu, japo siku halisi haijulikani. Kitabu kinachoitwa Encyclopedia Americana kimeandika Christmas ni sikukuu ya kukumbukwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo tangu mnamo karne ya 4, lakini kinasema wazi haikutajwa tarehe rasmi kuwa ni tarehe ngapi. Sasa ngoja nikueleze sikukuu hii ilianzia wapi, nani alianzisha na ilikuwa ina maana gani hasa. Turudi mpaka mwanzo kabisa kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 8 mpaka wa 12. Ukisoma vizuri utakuta historia ya mfalme aliyeitwa Nimrod ambaye ameelezewa kwa sifa za kipekee sana. Nimrod alikuwa ni mjuba kama mjuba, yaani Mwafrika mwenzetu. Biblia imemwandika kama ndiye mfalme wa kwanza kutawala ulimwengu huu. Sasa sielewi Waafrika tulikwama wapi? Kumbe mtu wa kwanza kuwa mfalme dunia hii alikuwa ni Mwafrika. Leo tumebaki sio wafalme tena, yani toka kuwa wa kwanza kutawala dunia hadi kuwa watumwa. Tumebaki nyuma kama mkia wa nyani. Tukapoteza mwelekeo, wakatutawala, wakatunyonya, na leo tumebaki eti tunalia tukidai haki zetu. Hivi tulishindwa wapi? Afrika, tujitafakari upya. Mfalme huyu Mwafrika alitawala katika maeneo kama Ashuru, Ninawi, Akadi, Eleku, Elne, Akadu na Babeli yote. Mfalme huyu alikuwa ni mwindaji hodari aliyependwa na watu. Mawazo yake yalikubalika sana. Alikuwa ni mtu mwenye hekima nyingi na kipaji cha kutawala. Pamoja na sifa zote hizo, Mfalme Nimrod alianzisha upagani na dini ya kuabudu miungu na ibada za matambiko. Aliongoza taifa la Babeli kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hivyo Nimrod akawa chukizo machoni pa Mwenyezi Mungu. Nimrod alimwoa mwanamke aliyeitwa Semiramis. Baada ya muda Nimrod alikufa, lakini hakuacha mtoto. Malkia Semiramis aliyekuwa mjane alizini na kuhani wa matambiko ya ibada ya kuabudu jua na kupata ujauzito. Watu wakahoji sana chanzo cha ujauzito wake, na wakati mfalme alishakufa, Malkia Semiramis kuona maswali yamekuwa ni mengi sana, akaamua kudanganya. Malkia aliwajibu kwa kusema kuwa eti alipokuwa ameamka asubuhi mapema kwenda kuota jua, mionzi ya jua ilimpiga tumboni, hivyo akahisi dalili za mimba na taratibu mimba ikaanza kukua. Malkia Semiramis aliamua kujitetea kwa kusema uongo, maana alijua kabisa ukweli ungejulikana basi angeuawa kutokana na mila na desturi za kipindi hiko. Semiramis alijifungua usiku wa tarehe 24 kuamkia tarehe 25. Mtoto aliyezaliwa akapewa jina Tamuz. Tamuz alikuwa ni mtoto mwenye majina mengi. Wasumeria walimuita Damuz, yani mungu wa mavuno na mazao. Waefeso wakamuita Artemi, Walatini wakamuita Ishtar, Waingereza wakamuita Esther, na kwa Kiswahili anajulikana kama Pasaka. Kwa kuwa Malkia Semiramis alikwisha wadanganya watu tangu awali kuwa mimba ilitokana na mwanga wa jua, basi watu wote wa jamii ya Babeli waliamini Tamuz alikuwa ni mtoto mtakatifu kwa sababu mimba yake imetokana na mionzi ya jua. Sasa watu wa Babeli wote wakaamini huenda mfalme wao Nimrod anaishi kwenye jua na ameamua kuzaa na Malkia Semiramis kwa njia ya miali ya mwanga kutoka kwenye jua. Miaka mitatu baadaye Tamuz alifariki dunia. Babeli nzima ikafanya maombolezo, akina mama, akina baba, dada na kaka, hadi watoto wote wakafanya maombolezo makubwa sana kutokana na kifo cha mtoto wa malkia ambaye waliamini alikuwa ni mtoto mtakatifu. Malkia Semiramis akadanganya tena watu, akaja na uongo mwingine kwa kuwa siku zote mazoea hujenga tabia. Semiramis akawaambia wakina mama wote kuwa ameenda kwa mungu anayeitwa Helas. Mungu Helas kamwamuru awaambie wakina mama wote wafunge kwa muda wa siku 40 ili kuomboleza kifo cha mtoto Tamuz. Kwa kuwa walimwamini malkia wao, wakafuata kile alichokisema. Wakina mama wote wakafunga kwa muda wa siku 40 huku wakiomboleza kifo cha Tamuz. Utaratibu huu wa kuabudu miungu ulirithishwa kizazi hadi kizazi mpaka kizazi cha wana wa Israel ambao nao wakati mwingine walikuwa wanajisahau, wanamwacha Mwenyezi Mungu na kuanza kuiga sikukuu za wapagani.
Mungu Tammuz aliabudiwa katika dola mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti. Utawala wa Babel ulimwabudu Tammuz kuanzia mwaka 538 BC hadi mwaka 605 BC. Umedi wao walimwabudu kuanzia mwaka 331 BC hadi 538 BC, na hivyo hivyo ilitokea pia kwa Wayunani mnamo mwaka 168 BC hadi mwaka 331 BC. Warumi nao ilikuwa mwaka 168 BC hadi mwaka 478 AD. Neno Christmas lilianza kutumika mwaka 1038 huko barani Ulaya, karne za zamani. Kwa mujibu wa encyclopedia ya dini, linamaanisha misa ya Kristo, yani the Mass of Christ. Neno Christmas karne chache baadaye lilifupishwa likawa Xmas. Miaka ya 1500 likatoholewa kutoka kwenye lugha ya Kigiriki ambalo herufi X ni alfabeti ya kwanza ya jina la Kristo, yani Christus. Ndio maana ikafupishwa na kuitwa Xmas. Sherehe ya Christmas chimbuko lake lilikuwa ni huko Ulaya kwenye nchi zenye baridi kali, kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa Scandinavian, ambazo ni Denmark, Norway, Sweden, Finland, visiwa vya Ireland, Iceland na Bovet. Watu walioishi kipindi cha miaka hiyo ya zamani, ilipofika kipindi cha majira ya baridi, shughuli nyingi zilisimama kwa sababu baridi ilikuwa ni kali sana. Kipindi cha baridi kilianza tarehe 25 mwezi wa 12 hadi tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka uliofuata. Wakati mwingine ukungu ulijaa na barafu zilianguka kwa wingi kila sehemu, na siku nyingine giza liligubika kutokana na ukungu mzito sana. Njia zote zilijawa na barafu, mapaa ya nyumba yalikuwa ni meupe kutokana na ukungu na barafu zilizokuwa zikianguka kwa mfululizo kipindi chote cha majira ya baridi. Miti yote ilibadilika kipindi hiki isipokuwa mti unaoitwa Evergreen Tree au kwa jina maarufu Saturnalia Holly. Mti huu ulibaki umechanua na kustawi licha ya kuwepo na baridi kali, barafu na ukungu mzito. Watu wengi waliuchukua na kuweka milangoni kwenye nyumba zao. Wengine waliupamba ndani, wengine waliweka sehemu mbalimbali kadri kila mtu alivyopenda. Mti huu wa Saturnalia Holly leo hii tunauita Christmas tree. Kipindi kile waliamini kwa kuwa mti wa Saturnalia Holly unaochanua kipindi cha barafu na ukungu mzito, basi utaweza kuwalinda kipindi chote cha majira ya baridi. Ndio maana waliuita mti wa uhai. Kila ilipofika kipindi cha majira ya baridi, nyumba zao zilipambwa kwa mti huo ambao umechanua kipindi chote cha baridi. Kwa kuwa shughuli nyingi zilisimama, watu wengi walitumia kipindi hiko cha majira ya baridi kukaa na familia zao, kujumuika na ndugu na jamaa pamoja na marafiki ambao hawakuonana kipindi cha muda mrefu. Wengine waliutumia msimu huu wa baridi kutulia na marafiki na kupeana zawadi mbalimbali. Alikuwepo kiongozi mmoja wa dini aliitwa Saint Nicholas, ambaye alipofikisha umri wa miaka 17 alikuwa bishop. Saint Nicholas alitokea familia ya kitajiri na alikuwa na moyo wa kusaidia sana watu, huku akigawa zawadi kwa watoto. Alikuwa maarufu sana eneo lote la Mediterania. Kutokana na kusaidia wahitaji wasiojiweza na kugawa zawadi kwa watoto, alionekana mara nyingi amevaa kofia nyeupe zenye nakshi ya rangi nyekundu, huku akikokotwa na punda. Miaka michache baadaye aliomba sikukuu yake ya kuzaliwa ihamishiwe tarehe 25 mwezi wa 12 ili watu watakapokuwa wakisherehekea kuchomoza kwa jua basi waifanye kuwa sikukuu ya kupeana zawadi. Ndio maana hivi leo kila ikifika Christmas utaona mdoli wa mzee fulani hivi amevalishwa kofia. Huyo alikuwa ni Saint Nicholas ama Father Christmas. Kwa kuwa baridi ilikuwa ni kali, watu wengi waliwasha moto majumbani mwao ili kutengeneza joto ndani ya nyumba kujikinga na baridi kali. Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho watu walitumia sana pombe kama njia mojawapo ya kuondoa baridi. Kipindi cha majira ya baridi kilidumu mpaka ilipofika tarehe za mwanzoni mwezi wa kwanza, ndipo jua lilianza kuchomoza tena likiashiria kumalizika kwa kipindi kifupi cha baridi kali. Wakati kipindi cha baridi kali kinaisha, walifanya sherehe mbalimbali kila taifa kulingana na miungu yao waliokuwa wakiabudu kipindi hiko. Wagiriki waliabudu mungu aliyeitwa Bacchanalia, yani mungu wa mvinyo na maburudisho. Italy walikuwa na miungu mingi sana. Wao walisherehekea kwa kuabudu mungu Saturnalia, yani mungu wa jua, na Sherehe hii ilijulikana kwa jina la sherehe ya Mungu wa Jua ama Natali Solstice. Sherehe hizi za Natalia Solstice za kuabudu Mungu Jua ama Saturnalia zilifanyika mwaka hadi mwaka na kurithiwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Watu waliendelea kufanya sherehe hizo za majira ya baridi mpaka kipindi cha utawala wa Kirumi. Tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 280 alizaliwa kiongozi wa utawala wa Kirumi ambaye alibadilika kabisa mfumo wa uongozi wa Kirumi na kuweka katika sura mpya. Kiongozi huyo aliitwa Constantine the Great ama Constantine Mkuu, ambaye naye alirithi ufalme kutoka kwa baba yake Augustus aliyekuwa jemedari wa vita. Mama yake Constantine aliitwa Helena, ambaye waandishi wengi wa vitabu mbalimbali wameshindwa kujua kama alikuwa ni mke halali wa mfalme Augustus ama alikuwa ni kimada wa nje ya ndoa. Helena alimzaa Constantine kipindi ambacho kilikuwa na vita, yaani ulikuwa ni wakati ambao falme na mataifa mbalimbali yalikuwa yakipigana mara kwa mara. Constantine alipokuwa mkubwa alikabidhiwa ufalme na baba yake Augustus ili na yeye aendeleze mapambano ya kulinda na kutetea ngome na utawala wa Kirumi. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Constantine naye alikuwa hatari sana kwenye uwanja wa vita, hali iliyopelekea kuogopesha mataifa aliyokutana nayo vitani. Kwanza, mbinu zake za kivita zilikuwa hatari. Alitumia mfumo wa kugawanya madaraka kwenye ngazi nne tofauti ili kurahisisha utendaji wa kazi katika ngazi hizo nne. Mojawapo alimweka baba yake mzazi Augustus, yani nipe nikupe. Tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka wa 14 CE, Mfalme Augustus akafariki akiwa na umri wa miaka 75. Constantine aliendelea kutembeza kichapo kwa muda wa miaka 18 kwa mataifa yaliyojaribu kuleta ushenzi mbele yake. Yaani taifa lolote lililozingua basi alitembeza kipigo. Constantine akawa hodari wa vita. Mwaka wa 330 AD akajenga mji wake uliopewa jina la Constantinople, the New Rome, ambao kwa sasa mji huo ni mji mkuu wa nchi ya Uturuki unaojulikana kama Istanbul. Haijulikani ni kwa nini ghafla mtawala Constantine alianza kuvutiwa na dini ya Kikristo na kweli dini ikamwingia tena ikamkolea haswa, japo kuna waandishi wanasema kuwa Constantine aliipenda dini ya Kikristo kwa sababu mama yake Helena alikuwa ni Mkristo, hivyo huenda Constantine alilelewa kwenye maadili ya Kikristo, ndio maana hakuacha. Mfalme Constantine ndiye aliyeweka rekodi ya kuwa mtawala wa Kirumi wa kwanza aliyevutiwa sana na dini ya Kikristo, japo kuna uvumi ulienea kuwa Constantine alijifanya kupenda dini ya Kikristo ili akubalike tu kwenye jamii aliyokuwa akiiongoza, maana ilitawaliwa na Wakristo wengi. Hivyo aliona akija na sera ya Ukristo kama kigezo itakuwa ni rahisi sana kuwatawala watu bila ya shida. Kwa kuwa Constantine alikubalika sana kwa watu na kila alichokisema hakikuwahi kupingwa, alikuta utaratibu ule wa sherehe za kuabudu Mungu jua, yani Natalia Solstice. Basi akatamani kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Aliona itakuwa ni ngumu sana kuweka siku mpya ili watu washerehekee, hivyo akaamua kuchagua siku hiyo hiyo ya Natalia Solstice, yani siku ya kumwabudu Mungu jua, ambayo ilianzia kwa Tamuz. Tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 336 AD, mtawala wa Kirumi Constantine alitangaza rasmi kuwa siku hiyo itaadhimishwa kama kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na hapo ndipo ilikuwa chimbuko halisi la sikukuu hii ya Christmas. Constantine akawa ndiye kiongozi wa kwanza wa utawala wa Kirumi kuchanganya upagani na Ukristo. Yaani Constantine alikuwa kavurugwa kweli kweli, wala hata hakushtuka kuona kitu alichokuwa anakifanya sio sawa, kubadili sherehe ya kuabudu miungu ya jua na kuifanya kuwa ndio sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Watu nao wala hawakuoji sana, maana walimpenda kweli. Kila alichosema Constantine ilikuwa ndiyo mzee. Hata kama alikosea, watu walisema tu ndiyo mzee, kuonyesha kuwa aliipenda sana dini yake. Constantine alikutana na kiongozi wa dini aliyeitwa Eusebius, akambatiza na kuwa Mkristo rasmi. Alipokuwa akienda vitani, Constantine aliamuru ngao zote za wanajeshi wake ziwekewe alama ya msalaba iliyotumika kutambulisha dini ya Kikristo kwa kipindi hiko, na kweli walifanya hivyo kwa kuwa wao walikuwa ni watu wa ndio mzee. Madaraka nayo huwa yanalevya, yaani ukiwa mkuu sana unajisahau hadi unapitiliza.
Kama ambavyo Mfalme Belshaza alivyofanya, alilewa akapitiliza, akasahau hadi mipaka yake ni ipi, akaagiza na vyombo vya hekaluni. Matokeo yake aliona kidole kinaandika ukutani lugha asiyoijua. Pombe zote zilimtoka. Constantine naye madaraka yakamlevya vile vile kama Belshaza, akaona anaweza kufanya kila kitu kwa kujiamulia yeye anavyotaka, mbali na kuchanganya sikukuu ya kipagani na kuitangaza kuwa ndiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka wa 321 AD akajiamulia kutangaza kuwa anabadili siku ya kuabudu kutoka Saturday na kwenda Sunday, yani siku ya Mungu jua. Na hapa ndio ulikuwa mwanzo wa Wakristo duniani kuanza kuabudu siku ya Jumapili na wala sio Jumamosi tena kama ilivyokuwa zamani. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kutii agizo la mtawala wa Kirumi aliyeitwa Constantine. Constantine alisahau kabisa mipaka yake, akaona kumbe anaweza kuleta vitu anavyovitaka yeye mwenyewe. Hivi viongozi wa dini nao walikuwa wapi kumpa makavu kwa mambo aliyokuwa akifanya? Maana aliingilia taratibu na kanuni za kidini. Asilimia 95 ya waumini wa Kikristo duniani wanasherehekea sikukuu ya Christmas, huku asilimia 5 tu ya Wakristo ndio hawaadhimishi kabisa sikukuu hii. Nchi inayoongoza duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wanaosherehekea sikukuu ya Christmas ni nchi ya India. Licha ya nchi hiyo kuwa na idadi kubwa ya wafuasi wa madhehebu ya Budha, Hindu na Bohora. Wala usishangae, kwani India ina idadi kubwa ya Wakristo duniani? Jibu ni hapana. Kumbuka shirika la Pew Research Center limesema Christmas ndiyo sikukuu yenye nguvu na mvuto kiasi kwamba mpaka sasa inasherehekewa na watu wengi sana hata isiyowahusu. Nchi ya pili duniani kuwa na wingi wa watu wanaoadhimisha sikukuu hii ya Christmas ni Marekani. Inakadiriwa kufikia hadi asilimia 95 ya raia wote wa Marekani husherehekea Christmas. Nchi ya tatu ni Indonesia ambayo pia haina idadi kubwa ya waumini wa Kikristo, lakini wao ikifika sikukuu ya Christmas wala huambii kitu. Madhehebu ya Kikristo ambayo hawaitambui sikukuu ya Christmas ni madhehebu ya SDA and Seventh Day Adventist Church, Jehovah Witness, yani Mashahidi wa Jehova, GKS, God's Kingdom Society, Religious Society of Friends na Quakers. Waumini wa SDA ukiwauliza kwa nini hawasherehekei Christmas, watakuomba uthibitisho wa maandiko toka kwenye Biblia kuwa ni wapi pameandikwa Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Tarehe hii imetajwa kwenye Biblia, lakini ilikuwa inaeleza matukio mengine tofauti kabisa na wala sio kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Pia vitabu vya roho ya unabii vilivyoandikwa na mwandishi maarufu Ellen G. White, hakuna sehemu yoyote imeeleza kuhusu kuunga mkono sherehe za sikukuu ya Christmas. Ndio maana dhehebu la Seventh Day hawajawahi kabisa kusherehekea sikukuu ya Christmas. Mashahidi wa Yehova wao awali walisherehekea sikukuu ya Christmas kama Wakristo wengine, lakini ulipofika mwaka 1928 walitangaza rasmi kuacha kusherehekea sikukuu ya Christmas. Msemaji mkuu wa kanisa la Jehovah Witness duniani kutoka makao makuu ya kanisa New York nchini Marekani, Bwana J.R. Brown alinukuliwa akisema wametambua ukweli, hivyo wanatangaza rasmi kuacha kusherehekea sikukuu ya Christmas. Waumini wa makanisa ya GKS, yani God's Kingdom Society, wao wanaamini sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni mwezi wa 10 na sio mwezi wa 12 kama ambavyo waumini wengi wa Kikristo wanavyoadhimisha sherehe hiyo kila mwaka mwezi wa 12. Watu wa jamii ya Religious Society of Friends wao wanaamini kila siku ni sikukuu. Wanasema every day is holiday, so there is no need to single out just one day to celebrate. Wakristo wengine wasiosherehekea sikukuu ya Christmas ni waumini wa kanisa la Quakers. Walipoulizwa wao ni kwa nini hawaungani na kuadhimisha kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu kama Wakristo wengine, msemaji wa kanisa Bwana Chris Pifa alijibu akisema sikukuu ya Christmas ilianzishwa kwa madhumuni ya kisiasa wala sio kwa mtizamo wa kidini kama ambavyo Wakristo wengine duniani wanavyoichukulia. Pamoja na hayo yote, sikukuu ya Christmas imekuwa ikisherehekewa kwa namna tofauti tofauti. Mataifa mengi husherehekea sikukuu hii kwa kupamba mti wa Saturnalia na kuzungushia taa za vimulimuli zinazowaka rangi mbalimbali, huku pembeni wakiweka midoli ya Father Christmas.
Wengine hurusha fataki zinazotoa mianga tofauti tofauti pamoja na kutoa zawadi kwa watoto. Yapo pia mataifa ambayo yanasherehekea Christmas kwa namna ya tofauti sana. Kama nchi ya Finland, wao wanaadhimisha tofauti kabisa sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Licha ya kupamba maua mazuri na kupeana kadi na zawadi, kwao siku hii ina utaratibu maalum. Kwanza siku ya Christmas asubuhi hawanywi chai, badala yake wanakunywa uji. Alafu wanaenda makaburini kufanya ibada ya ndugu zao waliokufa, na kabla hawajaondoka wanawasha mishumaa na kuiacha ikiwaka juu ya makaburi. Yaani ukipita makaburini siku ya Christmas, basi utakuta makaburi yote yana mishumaa inayowaka. Jamhuri ya Czech, wao siku ya Christmas ndiyo siku rasmi ya kupata wachumba. Kwa mabinti ambao hawajaolewa na wanahitaji wachumba, basi wanaenda kanisani kisha kuvua kiatu na kukirusha kwa mguu kuelekea juu. Kama ukirusha kiatu kwa nguvu kikavuka bega, basi umewini. Wakiamini ukifanya hivyo muda si mrefu utapata mchumba. Duniani kuna mambo. Nchini Venezuela wao wana utaratibu wao. Siku ya Christmas ndiyo siku ambayo watu wanatoka barabarani na viatu vya matairi kisha kuserereka barabarani kiasi kwamba kama una gari lako siku hiyo unaweza usiendeshe, maana njia zote zinakuwa na watu wakizunguka njia nzima na viatu vya matairi. Utaratibu huu upo zaidi jijini Caracas.
New chapter, ukurasa mpya.
Naomba niweke nukta hapa. Merry Christmas kwa watu wote ambao wamesubscribe, na kama haujasubscribe basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya stori zetu. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah, the real deal.
New chapter, ukurasa mpya.